Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Napenda nichukue nafasi hii kutoa taarifa ya kukanusha taarifa za upotoshaji zilizotolewa na mtu anayejitambulisha kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo kuhusu shule zetu za Atlas Madale. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa jina naitwa Ndugu Dida Celestine Kanyambo, ni mkurugenzi wa mipango, fedha, utawala na sheria katika shule za Atlas. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022, mtu anayejitambulisha kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo alitoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa shule yetu ya Atlas Madale imekamata wanafunzi wa miaka 12 na kuwafungia kwenye mahabusu iliyofunguliwa na shule kwa ajili ya wanafunzi ambao hawajakamilisha ada. Pia alisema kuwa mtoto hatoruhusiwa kwenda nyumbani na pia huwa mtoto ali wala kunywa. Ndugu waandishi wa habari, taarifa hizo ni za uongo zenye kujaa chuki, upotoshaji na zenye lengo la kuichafua shule na kuleta taharuki na kuishushia shule yetu thamani na heshima mbele ya macho ya jamii. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba wananchi, tunatoa taarifa kwa wananchi kuwa taarifa hizo zipuuzwe na hazina ukweli wowote. Shule hii ni zao la sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa msingi huo inaendeshwa kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Haiwezi kuwa na mahabusu na haitakuwa na mahabusu kwa sababu ni kinyume na sheria na taratibu za nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, naomba ieleweke kwamba sisi kama wadau wa elimu, kazi yetu ni kutoa elimu na malezi na sio vinginevyo. Ndugu waandishi wa habari, huyo mtu aliyejitambulisha kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya hatumfahamu na wala hana mtoto katika shule za Atlas na hajawahi kusomesha mtoto katika shule zetu. Na kwa muktadha huo alitoa taarifa za kupikwa zenye nia ovu, hila na chuki binafsi dhidi ya shule za Atlas Madale kwa lengo la kuichonganisha na jamii pamoja na serikali. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022 wanafunzi wa madarasa ya mitihani ya taifa darasa la 4 na la 7 walifunga shule ili wanafunzi na wafanyakazi wote warejee makwao kujiandaa na zoezi la kitaifa la sensa litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kama ilivyoelekezwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuwa kabla ya tarehe ya sensa shule zote ziwe zimefungwa ili kukamilisha zoezi hilo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, siku ya Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022 tuliwaalika wazazi na walezi kuja kuwachukua watoto wao kama ulivyo utaratibu wetu siku zote, na kwamba mtoto hawezi kuondoka shuleni bila kufuatwa na mzazi au mlezi anayefahamika na ofisi ya mkuu wa shule ili kujiepusha na changamoto zinazoweza kujitokeza kwa kumkabidhi mtoto kwenye mikono isiyo salama. Ndugu waandishi wa habari, wazazi na walezi waliitikia wito na walifuata utaratibu wa shule kwa kuhakikiwa na ofisi ya mkuu wa shule kabla ya kuwachukua watoto wao, ikiwa ni pamoja na kupewa taarifa za maendeleo ya taaluma, kuhakiki kama mzazi amekamilisha malipo ya ada ya michango iliyopitishwa kwenye vikao vya kamati ya shule na wazazi, na kwa mzazi au mlezi ambaye hakuweza kutimiza wajibu wake kwa wakati, alipewa nafasi ya kujieleza na kuahidi namna bora ya kukamilisha malipo hayo na kisha kupewa mtoto wake. Zoezi hilo liliendelea hadi saa 1 jioni na watoto wote walirejea makwao. Ndugu waandishi wa habari, kama taasisi Tumesikitishwa na kuumizwa na taarifa hii potofu iliyotolewa na anayejitambulisha kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kwa hali hiyo, kama taasisi tutashirikiana na vyombo vya dola ili hatua stahiki za kisheria zichukuliwe dhidi yake na washirika wake wenye nia ovu na roho mbaya ya kuchafua taasisi. Ndugu waandishi wa habari, nahitimisha kwa kuwaomba wananchi wote wapuuze taarifa hizo ambazo hazina ukweli wowote na ni za upotoshaji. Sisi kama shule za Atlas Madale na shule zetu zote za Atlas tuko imara na tunaendesha shule zetu kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo inayotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Pia tutaendelea kutoa huduma zetu kwa ubora wa hali ya juu na serikali kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza.